Katika kipindi hicho vyombo vya ulinzi na usalama vilikuwa na majukumu makubwa ya kuhakikisha kwamba ulinzi wa nchi hii na uchaguzi unafanyika kwa uhuru, amani na utulivu. Lakini wakati huo huo, katika kipindi hicho, baadhi ya wahalifu walichukulia kama ni fursa ya kuweza kufanya uhalifu, wakifikiria kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vitakuwa vimejikita katika chaguzi zilizokuwa mbele yetu. Kutokana na hilo, vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi likiungana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vilikuwa vinaendelea kufuatilia taarifa za wahalifu wanaofanya uhalifu wa aina mbalimbali, ukiwemo na uhalifu wa usafirishaji wa dawa za kulevya. Na wakati huo huo tulikuwa na taarifa za raia mmoja wa kigeni ambaye tangu awali tulikuwa tukifuatilia nyendo zake kutokana na taarifa kwamba anajihusisha na uingizaji na uuzaji wa dawa za kulevya. Kutokana na taarifa hizo, tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu tulipokea taarifa kama raia huyo ameingia hapa nchini na inasemekana ameingia na dawa za kulevya. Tuliendelea kufuatilia taarifa hizo, tukabaini kwamba raia huyo wa kigeni alikuwa ameingia hapa, lakini alikuwa akiishi hapa kwa muda mrefu sana na alikuwa tayari ana mahusiano na mwanamke ambaye ni raia wa Kitanzania, na alikuwa amekwisha mjengea nyumba na akitegemea afunge naye ndoa. Na wakati huo huo tulibaini alikuwa na nyumba nyingine tena ambayo alikuwa amepanga na ndiko alikokuwa anaishi yeye. Na kuna nyumba nyingine ambayo nayo alikuwa amepanga lakini ilikuwa inalindwa tu na mlinzi. Kutokana na taarifa hizo tuliamua kufuatilia nyendo zake ili tumtie mikononi. Kwa hiyo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu tulijipanga tukaingia katika maeneo ambayo tulikuwa tumeambiwa kwamba mtu huyo anakaa maeneo ya Kimara Temboni. Kwa hiyo tulienda huko na tukabaini kweli nyumba hizo tatu nilizozitaja zilikuwepo. Kwa hiyo tulijipanga na kuzizingira nyumba zote tatu kwa ajili ya kufanya upekuzi. Kundi moja lilikwenda kwenye nyumba ambayo tulielekezwa kama ni nyumba aliyokuwa amemjengea huyo mwanamke ambaye alikuwa na mahusiano yake, ambaye alikuwa na mahusiano. Kundi lingine lilikwenda kwenye nyumba ambayo ye mwenyewe alikuwa amepanga na anaishi, na kundi lingine lilikwenda kwenye nyumba ambayo nayo alikuwa ameipangisha lakini inalindwa na mlinzi. Hakukuwa na mtu yeyote aliyekuwa anaishi huko. Tulipofika kwenye nyumba ambayo ameijenga na kumkabidhi mwanamke ambaye alikuwa na mahusiano naye kama mke wake, tulifanikiwa kumkamata huyo mwanamke ambaye kwa jina alijitambulisha ni Azizi Imamu Muhammad, Aziza Imamu Muhammad, ana miaka 27, ni Mmatumbi, ni Muislamu, kazi yake anafanya kazi za saruni na anakaa huko Kimara Temboni. Tulipompekua nyumbani kwake, tulimkuta akiwa na paketi 33 za madawa yanayodhaniwa kuwa ni heroin, ambazo kila paketi moja inakadiriwa kuwa na kilo moja. Kwa hiyo ukiangalia paketi 33 ni sawasawa na kilogramu 33. Vile vile hapo nyumbani kwake tulimkuta akiwa na gari T205 DUG aina ya Toyota IST ambayo tulipomhoji alisema kwamba alikuwa amenunuliwa na yule raia wa kigeni ambaye ndi mume wake.
Kundi lingine ambalo lilikuwa limekwenda kwenye nyumba ambayo ilisadikikwa ndio alikuwa anakaa huyu raia wa kigeni, tulifanikiwa kuizingira na kumkamata mtuhumiwa raia wa Nigeria ambaye anaitwa Kenneth Calistus Akpara. Huyu ni raia wa Nigeria ambaye ana hati ya kusafiria A05532500 ambayo hii ilishamalizika muda wake, na alikuwa na nyingine A08992066 ambayo hii bado haijamalizika muda wake. Tuliamua kumpekua hapo ndani. Baada ya kumpekua tulimkuta na yeye ana paketi 5 za madawa yanayodhaniwa kuwa ni heroin. Vile vile wakati tunampekua tulifanikiwa kupata fedha za kigeni US dollar 13,800. Pesa hizo za kigeni ambazo tulizikuta kwake ni hizi hapa, 13,800. Vile vile tulifanikiwa kupata pesa za Kitanzania, pesa taslimu 6,075,000 ambazo ni hizi hapa. Pesa hizi ni ambazo tayari alikuwa ameshafanya biashara hizo na ameuza, amepata hizo. Vile vile tulimkuta akiwa na mzani mdogo ambao huo mzani huo unatumika kwa wakati anapaki zile dawa zake za kulevya, zinampa kujua ni uzito kiasi gani ambako anataka apaki kwa kila nani, na mzani wenyewe ni huu hapa. Huu mzani anaweza akaamua kwamba nataka kupaki gramu moja moja kwa kila kakaratasi. Kwa hiyo anaweka hapa, inampa gramu moja, anafunga, anaweka, inamfunga, anaweka, anafunga kwa ajili ya kupeleka kusambaza. Raia huyo tulijaribu kuangalia pasipoti, hati zake za kusafiria, tukabaini ana hati mbili ambazo ameziunganisha, lakini hati ambayo inaonekana kwamba ndio valid aliyokuwa anaitumia ilionyesha kwamba aliingia hapa nchini tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2018. Akapewa, akaya hapa, visa yake alipewa siku 90 tu. Lakini mpaka tunamkamata ilikwisha expire kwa sababu siku 90 ni miezi mitatu tu. Lakini mpaka anakamatwa alikuwa hana hata visa ya kukaa hapa. Kwa hiyo alikuwa anaishi hapa kinyume na sheria. Watuhumiwa wote wawili tuliwahoji. Na mtuhumiwa huyu Aziza alikiri kwamba hayo madawa kweli yameletwa na huyo mume wake ambaye ni Mnigeria, na alikiri kama amemjengea nyumba ile, na walitarajia kufunga ndoa wiki hii iliyoanza leo. Lakini kwa bahati mbaya wamekutwa wakijihusisha na makosa ya jinai na wamekamatwa kabla hawajafunga ndoa yao. Vile vile huyu Mnigeria Kenneth Calistus Akpara tulimhoji, naye alikiri kama dawa hizi za kulevya aliziingiza yeye, na yule mama tuliyemkamata Aziza kwamba ni mke wake, na hizo dawa za kulevya yeye ndiye alikuwa amezipeleka kule, na hizi alizokutwa nazo kwamba alikuwa akitarajia kuzisambaza. Watuhumiwa wote hao tunawashikilia na tunaendelea na uchunguzi. Tutakapokamilisha upelelezi wetu, hao watuhumiwa wote Tutawafikisha mahakamani kwenda kujibu mashtaka yanayowakabili.